Shirikisho la soka hapa nchini TFF limemteua Ahmed Yahya kuwa mwenyekiti wa kamati ya masaa 72 ya TFF baada ya kufariki Mohamed Saidi ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Msemaji wa TFF Alfred Lucas amesema uteuzi huo umefanywa na rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF ili kazi iendelee kama kawaida.
TFF na kwa ujumla kamati ya utendaji wamemteua ndugu Yahya Mohamed kuwa mwenyekiti wa kamati ya saa 72 kuchukua nafasi ya marehemu Saidi Mohamed aliyefariki Novemba 7 mwaka huu na kuzikwa Novemba 8 kwenye makaburi ya Kisutu. Msiba ambao bado unaumiza TFF kwa sababu alikuwa kiongozi mahiri sana, na mtakumbuka rambirambi zetu zilikwenda vizuri, lakini kwa sababu tangu tarehe 7 ligi ilikuwa imeendelea, lakini ukiachana na hapo ligi daraja la kwanza inaendelea, ligi daraja la pili inaendelea, na taarifa mbalimbali zimekuwa zikifika bodi ya ligi. Sasa nani alikuwa anachia kikao kwa sasa ndo bwana Yahya Mohamed atasimamia hilo jambo, ili yale kama kuna malalamiko kuhusu waamuzi, kama kuna malalamiko kuhusu hizi timu, atakuwa anatoa ufafanuzi.
Katika hatua nyingine, michuano ya kombe la shirikisho inatarajia kuzinduliwa rasmi Jumapili wiki hii mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani ambapo zaidi ya timu 80 zitashiriki katika michuano hiyo.
United kwenye uwanja wa Mkwakwani, hao Mweza ni mabingwa kule Tanga. Na hii ligi mtakumbuka msimu uliopita kulikuwa na timu 64, lakini safari hii tumeziongeza timu zile 22 za maligi mabingwa wa mkoa. Lengo lilikuwa ni kutanua wigo wa mpira wa miguu kuchezwa na watu wengi, lakini vile vile kuchezwa na sehemu ambako hata kama ligi haipo.
Naam, hayo ni ya shirikisho la soka hapa nchini.